Kuiswali ukweli wa kuiswali ikawa inawakataza maovu, inawapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Ndio, kwa maana hii swala yao bado hawajaiswali kikamilifu. Swala ukiiswali kisawasawa, basi wewe swala hauwezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa? Swala ukiiswali kikamilifu ikakamilika, huwezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona bado sisi tunamwasi Mungu, bado swala zetu hazijakubalika. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo lazima tufanyeje? Tubadilike sasa, tuswali swala kikamilifu, tufunge funga kikamilifu, ili sasa huku kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao mbele uweze kufanyaje? Uweze kukamilika. Umeelewana? Kwa hivyo nimependa kupawekaweka sawa hapa kuhusiana na umuhimu wa kufunga saumu ya Arafa. Tumeelewana? Lazima tuwekane sawa katika kukumbushana kila mara kwa mara, sawa. Tusiseme juzi tulikumbushana kwa Ijumaa, leo tena tunakumbushana kila siku, ili tena ilikuwa kila saa tukumbushana. Umeelewana? Ndio maana kila muda wa swala ukifika nini, somo adhana. Adhana ni ya watu gani? Adhana inaadhiniwa kwa ajili ya mtu alosahau na mtu alofanyaje, aloghafilika. Tuko pamoja eh? Mtu alosahau na aloghafilika. Tuko pamoja. Sasa mbona yaadhiniwa kila saa? Asubuhi wewe umesahau, saa 7 umesahau, alasiri umesahau, wewe kila saa wasahau. Ndio maana wewe ikiwa wewe kinachokukumbusha kila saa ni adhana, maanake umefanyaje? Wewe umeghafilika sana, uko kwenye mughafala. Zinduka sasa, sawa eh? Usiletwe msikitini na adhana na kurejeshwa na nini na salamu. Maanake mwingine imamu akitoa salamu pale ataka kuuana hapa mlangoni. Ndio maana kukaa swafu, kama nimechelewa kupanga swafu huku naogopa. Manake bora ukija kuswali msikitini, kwanza kabisa swafu iliyokuwa bora, khairu sufufi rijali awwaluha, bora ya swafu za wanaume ni nini? Ni ile swafu ya mwanzo, ile ndio bora ya swafu za wanaume. Wewe siwe si mwanaume, ukija pale kimbilia mbele, ndio swafu yako. Washaru sufufi nisai, asema washaru sufufi rijali akhiruha, na shari ya swafu za wanaume ni nini? Kule mwisho, huku mwisho ni shari. Umeelewana? Sasa wewe umekuja, wewe kimbilia mbele, sawa, si kwa watu fulani, lakini bora swafu za wanawake, khairu sufufi nisai akhiruha washaruha awaluha, na shari yake nini? Ni ile swafu ya kwanza, si ndio? Lakini haya sasa, umekuja sasa, swafu ishajaa, tuko pamoja. Bora sehemu ya kupanga wapi? Pale katikati pale, sawa. Lenga pale, imamu yuko wapi? Pale katikati ndio sehemu yako bora pale, sawa. Kisha wapi? Kulia, jaza kulia. Ukijaa kulia ndo enda Kushoto. Kwa maana sasa mbona tuwaunga huku mara kulia kujajaa, mbona tuenda kule eh? Au kwa sababu imamu akishamaliza kuswalisha akaa hivi, kwa maana imamu atampiga jicho sana kwamba mie nachelewa kila siku eh? Kwa hivyo waenda kujificha ficha, lakini mimi nina kaida, nikija hapa nikishaona tu hapa nimechelewa kidogo, kwa maana nitakuwa na rakaa mbili moja ya kumaliza, bora nkose hivi fadhila za kukaa kulia, nikakaa zangu kule kushoto, kwa sababu kuna watu wakishamaliza swala za kukatia swala haswa kabisa, na ile swala hata kama hatukukatia, lakini haina utulivu tena, na wakati tunatakiwa tuswali tumeambiwaje? Faaqim fi swala biadabin wa khushu'in, simama kwenye swala kwa nini? Kwa adabu na unyenyekevu. Sasa utaipata wapi hiyo unyenyekevu? Swali mara hujo salamu tu ya imamu, mtu ataka kukatia swala pale akuvunja, sio vizuri. Na katika adabu za maswahaba, wao walikuwa hawanyanyuki mpaka imamu anyanyuke. Ndo adabu za maswahaba. Sisi tuko wapi? Uislamu tumeokota wapi? Mtaani. Sasa Uislamu huu hamna, unaelewana? Uislamu safi ule wenye adabu si haramu, tuko pamoja eh? Lakini kuna kitu kinaitwa nini? Murua. Tuko pamoja. Uislamu safi ni ule ambao huyu bwana huyu si muhimu. Uislamu safi, tuko pamoja eh? Uislamu safi ni ule ambao unakuwa una murua, una heshima na kiongozi wako. Tuko pamoja. Hakuna swahaba alikuwa akinyanyuka kabla ya Mtume. Hata nataka mwakumbushe kisa kimoja. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Thalaba, mwamsikia akiitwa Thalaba. Thalaba alikuwa na kawaida moja, Mtume akitoa salamu tu Thalaba kashatoka, kashaondoka. Mtume ikawa hesabu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mtume hakufurahishwa. Mtume akawauliza maswahaba wenzake, jamani, mbona kila nikitoa salamu tu mara moja sala basi simuoni kashatoka, ana nini Thalaba? Akaambiwa, maswahaba akasema si hatujui tatizo lake. Mtume akasema basi kesho naombeni tukitoa salamu tumumzuie, mwambie Mtume ana haja na wewe. Basi kweli Thalaba kesho alipotoa salamu tu akaambia bana, subiri, Mtume ana haja na wewe, usitoke. Basi Thalaba akasubiri, akaulizwa na Mtume, haya vipi wewe, mbona kila tukitoa salamu tu ushanyanyuka ushaenda, hata usubiri dua usubiri nini, huna miradi huna nini? Thalaba akamwambia Mtume, mimi unavyoona, unaona ili shuka hili, alikuwa na shuka lake anakuja kuswalia, akasema unavyoona ili shuka hili, hili ndio hili nyumbani, hakuna jingine. Ndio nikishaswalia mimi hapa naenda nampa mke wangu, naye afanyeje? Angalia hali walizoishi nazo masahaba, si twaziweza hizo? Na kila siku twabadilisha kanzu tu na hatujui kumbe saa nyingine hizi kanzu hatia kibri, watakiwa uwe makini. Tuko pamoja? Bila hivyo hizi za kupeleka motoni hizi kanzu, kwa sababu watia kanzu kila siku, mara umevaa hii, mara umevaa hii. Ukimwona mwenzako hajanyoosha vizuri kanzu wamdhereu. Nini maana yake? Tayari una kibri katika Na Mtume asema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi dharra min al-kibr, hatoingia peponi yule ambaye kwamba ana chembe ya kibri katika moyo wake. Chembe, unajua chembe? Dharra. Tukitafsiri dharra, dharra ni kadude kadogo. Unaona uga ule mwanga wa jua ule unavyopiga ule, maanake si dharra tutachukua kama ile kitu kama harage, hapana, kubwa sana harage. Ule mwanga wa jua unaopiga, unaona vile vichembe chembe, unaonaje? Basi ile ndio nini? Dharra. Sasa ukiwa nayo tu kidogo ushaangamia. Ndio maana kama wataka kuijua tasawufi vizuri, ondosha kibri kwanza katika nafsi yako. Umeelewa vizuri? Kwanza ondoa nini? Kibri katika nafsi yako. Ndio maana wapo wanazuoni wao walichagua kuto kuvaa nguo za fahari kabisa kwa sababu za kibri. Wewe umevaa kanzu yako ya special labda 60,000, wamuona Yunus kachukua la 5,000 hapo, au kanzu yake ya buku, sema Yunus naye hamna kitu. Hivyo bana, kanzu yake ya buku tu hapo. Sio hivyo, badilisha moyo wako. Tuko pamoja eh? Huwezi ukiona saa nyingine bana, hizi nyoyo kuna kawaida moja, yaani huwezi. Tuko pamoja. Ukishaivaa ile kanzu ya bei ghali, ukimwona mwenzako kavaa nini, saa nyingine wamuona wewe ni matawi, lakini yeye ni mtu wa hali ya chini sana, si ndio eh? Au ni mtu asiyojua kuvaa, si ndio eh? Ukiona una hali hiyo hapo na haitoki, zile kanzu achana nazo kabisa, nakushauri achana na kanzu za bei kabisa. Vaa kanzu zako ambazo kwamba zitakusafishia moyo wako, moyo wako utakuwa nini? Safi. Umeelewana? Basi bana, Thalaba alikuwa na hali hiyo hapo, akishaswali na ile shuka yake ambayo kwamba kaenda kuswalia msikitini, hiyo hiyo ndo anatoka nayo na naenda kumpa nani? Mkewe, na aswali. Basi bana, wakaishi katika hali hiyo, ndo anamweleza Mtume sasa. Kwa hivyo bana, mimi Mtume kinachonitoa haraka, nikishamaliza kuswalia na hii nguo hii, mimi ndo natoka namkimbizia mke wangu, naye akafanyaje? Avae aswalie. Thalaba akaona akapata upenyo, anamwambia Mtume, sawa bana, umenitafuta mwenyewe sasa. Tuko pamoja? Yaani kama vile amwambia Mtume umenitafuta mwenyewe. Thalaba amwambia Mtume, sasa Mtume, mimi naomba uniombee dua niondokane na hii hali, na mimi kidogo niwe na hali nzuri ya kimaisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thalaba, wewe bwana, tosheka na hali yako hiyo hiyo. Tunaelewana vizuri? Amwambia Thalaba, Thalaba, tosheka na hali yako hiyo hiyo. Yunus, wewe una kanzu moja kaukankuvae, yaani usiku ukifika pale nyumbani wafua kanzu yako waianika, asubuhi wavaa, watoka nayo waja msikitini, si ndio eh? Waja kwa shekhe sasa, bana shekhe, niombee dua. Mmoja azime maji, shekhe, niombee nini dua, walau hali yangu kidogo ibadilike, kahali kangu kawe kazuri kazuri, walau nipate kanzu mbili tatu za kubadilisha. Shekhe anakuambia tosheka na hali yako hiyo. Vipi, ungejisikiaje? Ukaona shekhe bana, huyu ana wivu na mimi hamtakii mema kabisa yani anataka mimi kila siku anione na kajikanzu aka aka. Lakini Mtume alimwambia Thalaba, tosheka nini na hali yako hiyo. Thalaba akaendelea kugonga mlango kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana akaendelea kumfuata Mtume, bana Mtume, naomba uniombee. Mwisho wa siku Mtume akaona ngoja bana, mfanyeje, niombee.
Na unajua dua ya Mtume ni mustajabu. Mtume akaomba dua, basi ile dua ikafanyaje? Ikakubaliwa. Thalaba akafunguliwa dunia, akajaza nani wanyama. Waalaikum salam, kwema, alhamdulillah. Thalaba akajaza wanyama, akajaza oh, japo watu wapo hapa, maana inshallah, maana yake mimi hapa kidogo watakula hapa, litaliwa vizuri inshallah. Basi kajaza wanyama, kajaza nini, kila kitu. Ikawa kila mtu anakuja kushtaki, bana Thalaba, mbuzi wako amenilia hiki, mbuzi wangu ameniharibia, mbuzi wako ameniharibia kitu hiki. Mwisho wa siku Thalaba akaona ahame pale kwenye, aende machungani huko. Sasa Thalaba alikuwa akiswali kila siku vipindi vitano, lakini Thalaba alikuwa sasa baada ya kupewa neema hiyo ikawa anakusanya zile swala, swalati dhuhuri, alasiri, magharibi, zote haja kuswali isha. Unaona hatari hiyo. Mwisho wa siku Thalaba ilifikia hatua Mtume anaagiza wakusanyaji wa zaka waende kwa nani? Kwa Thalaba. Akawaita maswahaba, jamani, nendeni kwa Thalaba, sasa hivi tajiri yule kauka nguvae sasa hivi tajiri, nendeni kachukueni. Wakifika kule Thalaba kwanza anafikiria, kisha anawapa vile vijimbuzi vilivyokonda konda, anachukua vijimbuzi vilivyokonda konda ampelekee. Vile vijimbuzi vikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hapendi ku mambo ya dhihaka dhihaka, manake ni kama dhihaka kwamba mimi bana ninatoa kitu kilichokuwa kibaya. Tumeambiwa tutoe vitu ambavyo kwamba nini vizuri. Sawa, lakini sasa hivi nasubiri mpaka kofia ichakae. Ah, Yunus vipi? Ah, njoo bana. Ah, kuna kofia imalizia. Maana yake umeachwa nani? Segera umalizie. Unaona? Kwa hivyo Thalaba anachukua vile vijimbuzi vilivyochoka choka ndo anavyotoa. Mtume alipoletewa akasema hivi hapana, hizi hapana. Ikawa Thalaba yuko kwenye hali ile pale mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Thalaba anafikiria, mimi nilikuwa sina kitu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniombea dua nikapata. Sasa hivi nishapata, bado mimi nilikuja, watu walikuja hapa wakusanyaji wa zaka kuchukua zaka, nikawapa vijimbuzi vilivyokonda, nikarejeshewa. Lakini mpaka sasa Mtume ameshakufa. Anasikitika sasa kwamba kwa nini asingefanyaje, asingetoa. Thalaba siku moja akachukua mbuzi zilizonona, ng'ombe zilizonona, anapeleka kwa nani? Kwa Saidina Abubakar. Saidina Abubakar asema mimi siwezi kupokea zaka ambayo Mtume alifanyaje. Ingekuwa ni wewe shekhe wako kaletewa kitu alikataa, sasa ndio hivyo kashakufa, wewe sasa ndio upo unaletewa kile kitu bana, gari hizi hapa, utasemaje? Ah, shehe naye alikuwa si mjanja shehe naye alikuwa si mjanja. Basi vile vitu utavifanyaje? Utavipokea.
Vizuri. Kwa hivyo alhasili, kitu tunachojifunza hapa, pointi yetu ipo kwenye kule kunyanyuka haraka baada ya nini? Swala, sivyo? Umeelewana vizuri? Na kule kunyanyuka haraka baada ya swala unawakosesha watu wengine nini? Ile khushui inayopatikana kwenye ibada ya nini? Swala. Ndio maana za watu wengine tunachagua kuswali pembeni, tuepuke hilo. Umeelewana vizuri? Kwa sababu ile ibada inakosa nini? Khushui, na ibada inatakiwa iswaliwe kwa adabu na nini? Na khushui. Ndio ibada hiyo wewe itakukataza na nini? Na mambo machafu na mambo mabaya. Ndo kadhalika funga. Funga yako ya Arafa ifunge vizuri, ifunge sawa sawa, tuko pamoja, ili wewe tukuone sasa ukitoka katika hii funga ya Arafa uwe umebadilika. Kama ulikuwa katika hali nzuri, lakini umezidi kuwa katika hali nzuri. Umeelewana vizuri? Funga ya Arafa inafungwa lini?
Siku ya tisa.
Siku ya 9, ndio eh? Ukisoma katika vitabu vya wanawavyuoni wote, vitabu vya fiqh, utakuta imetajwa saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, huwa yaumu tasi min Dhilhijja, ni ile siku ya 9 katika nini? Mwezi wa Dhilhijja. Sawa, sio yaumul qiyami, yaumu qiyami alhujaji fi Arafa. Hapana, sio kwamba ni siku ya kusimama hujaji wapi? Arafa. Tuelewana vizuri. Kwanza Arafa, kusimama Arafa ni nini? Ni ibada, yani inahusiana na nini? Na hija. Kusoma hata hizi mabadiliko fiqh zetu hizi ndogo hizi ambazo tuanza nazo hizi, juzuu ya pili, juzuu ya tatu, nadhani juzuu ya pili imetaja arkanul haji. Miongoni mwa arkanul haji ni nini? Ni nini? Wuqufu bi Arafa, ni kusimama wapi? Arafa. Tuko pamoja? Kwa hivyo kusimama Arafa mahujaji kule, ile ni nguzo yao katika nini? Ibada. Sijajua na wewe wahiji huku wahiji, tuko pamoja. Kwa hivyo kusimama wale pale ni nguzo katika nguzo za nini? Za hija. Lakini saumu ya Arafa ni funga, tuko pamoja, ambayo inategemea nini? Mwezi mwandamo. Tumeelewana? Mfano mwingine ni kwamba kabla ya kufaradhiwa hija, hija imefaradhiwa mwaka ngapi? Mwaka wa 9, si ndio? Kabla ya kufaradhiwa hija, somo ya Arafa ilikuwepo, si ndio? Watu walikuwa wanafunga kuangalia mahujaji wao
Walikuwa wanafunga.
Kufuata mwezi. Kwa hivyo sasa, baada ya kuja ya nini, ya kuja simu na TV ndio zimetubadilisha sheria. Watu walikuwa wanafunga kutizama nini? Mwezi, kwamba ile siku ya 9 ndio watu wanafunga nini? Saumu ya Arafa. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Sawa. Lakini jambo lingine, siku moja kuna kauli nilisikia kwamba, ila haipo kwenye vitabu, nimesikia mtaani kwamba bana, si twafunga saumu ya Arafa kuwapongeza mahujaji. Hiyo kuwapongeza mahujaji ipo kwenye kitabu gani? Haya, sasa tuchukulie sasa hivyo hivyo kimtaani Sawa, hivyo hivyo kimtaani. Tuchukue sasa, watu wanaanza kufunga hija saa, watu wanaanza kusimama Arafa saa ngapi? Baada ya dhuhuri, si ndio eh? Na wewe unaanza kufunga, wampongeza nani asubuhi?
Asubuhi.
Ha? Mahujaji wanaanza kusimama Arafa baada ya nini? Ya dhuhuri. Jua likishapinduka eti baada ya dhuhuri, wakati wa nini? Wa adhuhuri. Na wewe anza kufunga asubuhi, wampongeza nani sasa?
Asubuhi.
Kuna wale ambao kwamba kuna China wanatangulia kwa masaa. Tuko pamoja? China wanatangulia kwa masaa mpaka tarehe haswa. Leo kama China ni tarehe 1, sisi huku kwetu bado tuko tarehe 30. Kama China leo ikiwa ni tarehe 2, huku kwetu ni tarehe 1. Muelewana vizuri? Wanatutangulia. Sasa China sasa wao tayari ishafika siku yao ya ngapi? Ya 9. Toka mwezi ufanyaje? Uandame. Ishafika siku yao ya 9.
Ya tisa.
Wawasubiri mahujaji wasimame Arafa, na wakija kuwasubiri mahujaji wakisimama Arafa itakuwa kwao ni usiku. Tuko pamoja eh? Ni usiku tena, wako karibu kuingia kwenye siku ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Sijui wanielewa vizuri. Sasa je, wafunge kabla ya mahujaji kusimama Arafa, si ndio? Au wawasubiri mahujaji wakishasimama Arafa, na wakisimama Arafa itakuwa ni usiku, wafunge usiku, au wasubiri ile siku ya ambayo kwamba itakuwa ni siku inayofuata ya 10, sawa eh? Ambao mahujaji itakuwa ashaondoka tayari, kwao itakuwa ni siku ya 10, kizungumkuti tunaita, si ndio? Tayari ni kizungumkuti hicho. Umeelewana? Kishakuwa ni kizungumkuti tayari, kwa sababu akifunga siku yao ya 9 itakuwa kule ni siku ya ngapi? Ya 8, ndio wanakaribia kuingia kwenye siku ya ngapi? Ya 9. Umeelewana vizuri? Na itakuwa mahujaji bado hawajasimama Arafa, itakuwa wamempongeza nani? Wakifunga sambamba na wale mahujaji watafunga nini? Usiku. Jamani, kuna funga ya usiku itakuwa ya Paulo na hiyo mimi ningepiga ofa kabisa, ningepiga mwezi mzima sipumziki. Sawa, sababu si nikishakula chakula changu saa 12 jioni, sina ngija zangu kiswaliisha hapa, tukishasoma soma hapa, sinaenda zangu kulala. Unaelewa? Haya, sasa wakifunga siku ya 10, ipo funga ya Arafa siku ya 10. Kwa hivyo alhasili, ili waipate saumu ya Arafa wafunge siku ya ngapi?
Ya tisa.
9. Sasa hili ni la ngapi hilo? La tatu. Lakini kuna wale ambao kwamba haswa ile Saudi Arabia inaanza asubuhi, kule nao ndo wanaanza nini? Magharibi. Watafunga usiku. Sharti wazingatie nini?
Wazingatie mwandamo wa mwezi na siku.
Mwandamo wa mwezi. Kuna bwana mmoja alimuuliza Sheikh Uthaymeen swali, nadhani sijui ni mtu wa, ilikuwa ni mtu wa Canada ama wa Marekani, sawa eh? Kauli ipo pale, ila sikuiangalia vizuri sasa hivi. Tuko pamoja. Alimuuliza Sheikh Uthaymeen, Sheikh, sisi huku kwetu nyinyi mkianza kufunga huku kwetu nini ni usiku, na nyinyi huko yani jua likizama, sisi kwetu ndio inaingia nini? Je, sasa tufungeje saumu ya Arafa na ile hali kuna watu wanadai kwamba sharti tufunge siku hii Moja dunia nzima. Sheikhul Uthaymeen akamjibu akamwambia, funga kulingamana na mwezi wa pale, funga kulingamana na mwandamo wa mwezi wa pale ulipo. Umeelewana? Kwa hivyo utaona ni kitu ambayo kwamba hakiwezekani haswa. Sasa kwamba kila siku bana sisi tuwasikiliza hilo ni la tano, hilo la sita mfano. Sasa kila mwaka sisi tunasikiliza mwezi wa huko, si ndio eh? Ikiingia Ramadhani tunataka mwezi wa huko, ikiingia Dhulhijja tunataka mwezi wa huko. Na ni lini sisi tuliona kabla yao?
Hakuna.
Kumbe sisi hii suna ya kuona mwezi hatuna, suna ya kuona mwezi hatuna, au tunayo? Hatuna. Sasa manake kwanza sisi hakuna haja tuangalie mwezi tena, si ndio eh? Sisi tusubiri tu mwezi wetu tuone kwenye TV na simu basi.